Yeah. Sema Harmonize bwana, bado tunacheza naye hapa, you understand? Mara ya kwanza kulikuwepo kuna Zoom Production before Harmonize hujatoka kwenye record label ya mara ya kwanza, you understand? Na baadaye baada ya kuchomoka Zoom Production ikabadilishwa ikaitwa Zoom Extra, kama ikawachanganya watu hapo katikati kwamba inakuwaje. Kwa namna yote Harmonize alikuwa anahusika ndani yake kwa sababu watu hawaelewi. Na sasa hivi ukiangalia video zake mwishoni zikiisha, unaona kuna logo inakuja ni red shots. Unatuchanganya hapa Konde.
Kwanza umenikumbusha hapo kwenye Zoom production. Nachukia sana mtu kwa mfano hiyo nilivyofanya hiyo event ya Zanzibar, comment za kusema au Mwamba akafanya interview akasema mimi natafuta attention. Ningekuwa natafuta attention basi ingekuwa tushagombana muda mwingi sana, au attention ningepata vizuri, kwa sababu mimi kuna vitu vingi sana ambavyo ningeweza kuvifanya ili mradi kuonekana kuna tatizo, lakini mimi nilimwambia Mwenyezi Mungu kwamba kama unahisi ndio njia sahihi unanipitisha. Kwanza mimi sikupanga kutoka kwenye record label. Sikupanga, sikuwahi kusema kwamba mimi natoka sasa hivi naenda kuonyesha Konde Gang, ndio sikupanga. So kuna vitu vingi ambavyo kwanza sababu yenyewe ya mimi kutoka kwenye record label hamna mtu ambaye anajua na sijawahi kusema popote. Lakini after that I've been through
Mimi najua pia.
after that I've been through vitu vingi ambavyo sikuweza kuexplain popote, ambavyo kama ingekuwa ni mtu wa kutaka ugomvi au kutaka attention labda watu, ningeweza kusema kwamba unajua kitu hichi, kitu hichi na kitu hichi. Of course Zoom Productions was my own production. Yani mimi ndo nilienda South Africa nikanunua vifaa, and I have, ukitaka hata receipts za camera na nini, I can show you it was my own production, and sijawahi kusema popote hiyo. Hivi vitu wote unasikia maneno, so nafanya interview, mimi sijawahi kusema popote kwa sababu I don't need to fight with somebody because of money. Mimi nachoamini kwenye kama riziki yako ipo ipo tu. Hata my young brother Ken ashai kusema kwamba Diamond ndo alimfanya akawa Kenny. Of course mimi nakubaliana naye kwa sababu huenda mchango wangu mimi ulikuwa ni mdogo kuliko kwake, lakini mimi ndo nilimtafuta Kenny. Nikamwambia, oh man, jamaa ana kipaji ni tufanye naye. Alafu mimi nilichotaka baada ya kununua vifaa production, nilimwambia Mwamba kwamba eh bana mwanangu, tuwe na video production yetu kwa sababu hizi kwenda South Africa is gharama. Alafu nikaenda kwa nikanunua kamera na kila kitu vitu, nikamwambia bana, alafu nilienda kuchukua video ya happy birthday kwa Anskana, alafu nikamkuta Kenny, nikamuuliza unafanya kala wewe? Eh da, eh bana fresh sana. Akaniambia mimi ndoto yangu kuwa na video production. Nikamwambia sasa mimi nataka nifungue video production njoo, lakini nataka tumuingize Diamond awe partnership kwa sababu sitaki aone kama nafanikiwa afu naanza kuwa na vitu vyangu mwenyewe sifishirikishi. Ushaelewa? Akabeba basi fresh. Nikamwambia eh bana, mimi nimempata director, kamera hizi hapa, tufungue production. Basi poa, tukakubaliana percent, director atakao anachukua hii, mimi na yeye tunagawana hii. Hata jina, hata alotengeneza logo anaitwa Ima Kipande, ukipata muda kumtafuta mwambie like I'm the one who told him like, wewe mwanangu nataka logo, nataka niite Zoom, akanitengeneza logo nikachagua hivyo tukafanya. So nikamwambia nirudishie kidogo kidogo hela ili tuweze kuwa partner. Nakumbuka kipindi hicho nilikuwa nimepanga, alinipangisha nyumba maeneo ya Kunduchi. So tukawa hivyo humo bana, unajua kumbuka ile pango ya, but as long as kwamba nilikuwa that's my G but let's just do this together, I don't care kwa sababu you've been there for me, ushaelewa, sitaki kucomplain. So tukawa hiyo ni partner yani. Lakini after ilivyotokea tatizo la ku move on, nadhani Ken aliambia kwamba wewe chagua, unataka kushoot na Harmonize au unataka kushoot na mimi. Ken hakuniface mimi sababu alikuwa ananiogopa kuniface, nadhani akamtafuta DJ7 kwa sababu kipindi hicho DJ7 pia alikuwa anafanya kazi kwenye media pale. Akamwambia, ah, mwanangu mimi I'm going through this this and this. So akanifuata mimi 7, akamwambia bana Ken, mimi akanifuata akaniambia vipi? Nikamwambia Ken, sikiliza, follow your dream. Mimi sitaki kuwa wewe mimi ni chanzo cha kukatisha ndoto yako. So if you believe you gonna make it, na unaona kabisa kwamba of course at the time nilikuwa mimi ni msanii peke yangu, sio Konde Gang sasa hivi kama ilivyo, lakini past still kulikuwa na wasanii, kwa najua leo nataka shoot video ya huyu na huyu. Nikamwambia kama ni unahisi kwamba ni njia ya kufuata ndoto zako, sisi kuingiza kwenye ugomvi wangu, we just do it. Anyi kaa tu mtaniambia, kaa tu na Mwamba unaniambia tu bana, sasa sikiza, siri mliingia partnership, so tunafanyaje mwana, tunampaje asilimia zake au labda tunampaje amount ya labda ame invest. Umeona bana, sababu utaniambia. Lakini mpaka leo ninavyoongea na wewe sijawahi kupewa chochote na sijawahi kuuliza. So ingekuwa kama mtu ambaye anataka matatizo, ningeenda, oh, Zoom production ya kwangu mimi ndo nimemtafuta Kenny, sio no, but I never said that. I'm telling you this today kwa sababu nataka ujue the vision. Lakini hata vifaa ambavyo unaviona vinatumika pale ndani kwenye radio, zile si DJ kits, mic, I bought myself. Ninunua mimi kwa sababu my vision, kama unakumbuka mwaka jana tulienda kufanya show Mtwara, nataka nifungue radio Mtwara. So nataka nifungue radio Tandahimba, Tandahimba FM. So nilivinunua.
Vifaa nikopo niko navyo ndani. So ilivyokuja mambo ya kufungua media na vitu kama hivyo, vifaa vikawa vimeagizwa vimechelewa. Mimi nikamwambia, ah, we can use this. Mimi sasa zimekaa tu ndani vya nini, ushaelewa? So vikachukuliwa baadhi, vikatumika matumika mpaka leo, lakini ilivyotokea tatizo sijai kumuuliza mtu yoyote kwamba I need this, nataka hichi, nilipe hichi, never, kwa sababu niamini kabisa sijakosea, labda Mungu ameamua kunipitisha kwenye njia nyingine, so I don't need to ask, I don't need to talk about it. Na ukitaka ujue kwamba mimi sina tatizo, tatizo linatokea upande mwingine, kwa sababu the first day baada ya kuona vitu vimekuwa vingi, mimi nilivyopeleka barua kuomba kwamba I want to move on, I want to go out of record label, the next day kulikuwa na show nadhani ilikuwa inafanyika Iringa, then ikapigwa ile, nishasalitiwa na jeshi ikashindwa kunipindua, tatizo likaanzia hapo, watu wakachukua. Sasa huwezi kuniambia mimi na tatizo, kwa sababu mimi I never said anything. I don't know if I make sense.
Yeah.
Yeah. So all in all, me, what I believe ni follow my dream, nikipata nafasi kuwasaidia watu wengine pia ili uweze kufika. So watangazaji au wasikilizaji lazima muelewe kwamba kuna maneno mengine yanakuwa ni siasa na vitu kama hivyo. Yeah, but we go there.
Kwa Red Shot sasa hivi ni ya kwetu ile.
Amna.
Okay.
Mimi sina video production bado, lakini I'll open video production.
We gotta go, man. Hapa.
Basi poa, tukakubaliana percent, director atakao anachukua hii, mimi na yeye tunagawana hii. Hata jina, hata alotengeneza logo anaitwa Ima Kipande, ukipata muda kumtafuta mwambie like I'm the one who told him like, wewe mwanangu nataka logo, nataka niite Zoom, akanitengeneza logo nikachagua hivyo, tukafanya. So nikamwambia nirudishie kidogo kidogo hela ili tuweze kuwa partner. Nakumbuka kipindi hicho nilikuwa nimepanga, alinipangisha nyumba maeneo ya Kunduchi. So tukawa hivyo humo bana, unajua kumbuka ile pango ya, but as long as kwamba nilikuwa, ah, that's my G but let's just do this together, I don't care kwa sababu you've been there for me, ushaelewa, sitaki kucomplain. So tukawa hiyo ni partner yani. Lakini after ilivyotokea tatizo la ku move on, nadhani Ken aliambia kwamba wewe chagua, unataka kushoot na Harmonize au unataka kushoot na mimi. Ken akuniface mimi sababu alikuwa ananiogopa kuniface, nadhani akamtafuta DJ7 kwa sababu kipindi hicho DJ7 pia alikuwa anafanya kazi kwenye media pale. Akamwambia, ah, mwanangu, mimi I'm going through this this and this. So akanifuata mimi 7, akamwambia bana Ken, mimi akanifuata akaniambia vipi? Nikamwambia Ken, sikiliza, follow your dream. Mimi sitaki kuwa wewe mimi ni chanzo cha kukatisha ndoto yako. So if you believe you gonna make it, na unaona kabisa kwamba of course at the time nilikuwa mimi ni msanii peke yangu, sio Konde Gang sasa hivi kama ilivyo, lakini past still kulikuwa na wasanii, kwa najua leo akashoot video ya huyu na huyu. Nikamwambia kama ni unahisi kwamba ni njia ya kufuata ndoto zako, sisi kuingiza kwenye ugomvi wangu, we just do it. Anyi kaa tu, mtaniambia kaa tu na mwamba, unaniambia tu bana, sasa sikiliza, siri mliingia partnership, so tunafanyaje mwana, tunampaje asilimia zake, au labda tunampaje amount ya labda ame invest. Umeona bana, sababu utaniambia. Lakini mpaka leo ninavyoongea na wewe sijawahi kupewa chochote na sijawahi kuuliza. So inge kama mtu ambaye anataka matatizo, ningeenda oh, Zoom production ya kwangu mimi ndo nimemtafuta Ken, sio no, but I never said that. I'm telling you this today kwa sababu nataka ujue the vision. Lakini hata vifaa ambavyo unaviona vinatumika pale ndani kwenye radio, zile si DJ kit.